Wivu. Kwa hiyo kuna watu wana wivu, hataki kusikia mwenzake anaoa, hataki kusikia mwenzake amechumbiwa, hataki kusikia mwenzake amenunua gari, hataki kusikia mwenzake amefanya hiki, hataki. Yaani kuna watu wana wivu wa kijinga mpaka wa nguo. Yaani unavaa nguo unapendeza, utasikia hey, nguo nzuri, lakini mwili ndio wa kwake. Yaani nguo imemtoa lakini hana miguu. Kwa hiyo hiyo anayetembelea ni mianzi. Acha wivu, hata kama na miguu vyake vya mianzi ndio Mungu aliyempa. Wewe mwenye mguu wa mgomba ni wa kwako, yeye uwe miguu ya mianzi mwache na yeye atembee nayo. Kwani ulisikia kuna hospitali ya kulaza wenye miguu miembamba? Kama haipo, manake kuwa mwembamba sio ugonjwa. Amen. Lakini ujue kila kitu kina advantage yake. Tangu umesikia vifo vya corona, umesikia mwembamba mmoja alikamatwa na corona? Corona inadili na wanene. Wanene. Amen. Si nilikwambia hapa kipindi kile? Nilisema kama una hela tupe tugawane. Ukiwa na hela corona inanusa. Haikamati masikini, inataka wenye hela. Ulisikia masikini wote amekufa kwa corona? Wakati mwingine na washangaa, mtu masikini amevaa barakoa, wewe unajipotezea uhai tu. Wewe na barakoa ya wapi? Wewe masikini mkubwa, wewe unafikiri corona inanusa wenye hela. Wewe masikini, endelea kula dagaa zako, sukuma. Corona haina habari, haitaki dhambi. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unazo nigawie kwa usalama wako. Mwambie kwa usalama wako nigawie hela. Uwe nazo za kawaida, corona ikinusa. Haleluya. Wivu.